Tita Usman. Mimi nataka kuangalia, nimeangalia vile watu wameongea, hata nimeshindwa. Kitu ya kwanza nitaambia Madam Omanyo, shikilia kazi ya secretary na mkono mbili, ulikuwa umepewa.
Hivi.
Na hata hiyo kura tunaenda. Sifuna, ukiwa mwanaume we kuja kwa hiyo delegate. Nimekuambia wazi, ukiwa mwanaume yenyewe ambaye unasema we ni Mluya, kuja kwa delegate hiyo, mama anakushinda asubuhi asubuhi Na
Mapema. Mapema.
Ngoja. Namba 2, mimi nachekelea hii watu wanaongea mambo ya Gachagua sijui nani.
Hey.
Mi nataka kuuliza kama Matiang'i alikuwa minister ya internal security, Eugene Wamalwa alikuwa na ako na bunduki. Eugene Wamalwa alikuwa na defense, na ndio Mheshimiwa Ruto aliwachezea mchezo hiyo, na kuambia saa hii ndio mutachezewa saa 12.
Na nani?
Saa 12 Ruto ni president. Na mimi ninaomba wenye wanataka home
Ongea, labda ongea.
Mujie muendelee kukata mamiti kwenyu, mutakuwa mutajinyonga. Mimi naona nitapeleka vijana wakatie nyinyi mamiti because mi naona mnajinyonga. Ruto anaenda kuchukua hiyo kitu saa 12 na mutajiona. Gachagua ni kelele tu, ndio mimi naona anapiga tu kelele kelele kila mahali, ati Ruto atuambie yeye wakichukua serikali wanataka kufanya nini nini, hii na hii na hii na hii, lakini we hao wakikuja ati Kasongo one term, Kasongo one term, hiyo ndio ajenda. Watu waambie wanataka kufanya hii na hii na hii na hii. Mtu asikudanganye ati hii mtu ya Malaysia nini Ibrahim Babu, hii jamaa ya Malaysia huyu kijana hii muhindi hii ati wameungana naye na Sifuna, kichwa yenu pia ni mzuri kweli?
Ibrahim Babu.
Kwa saa hii tunasema tuko kwa broad based chama na tunasema Ruto ni two term. Mimi nataka kuuliza wana Kenya, wakati Kibaki alichukua hakuna mwenye alisema ni one term, walisema tu Kibaki alimaliza yake. Juzi Uhuru alimaliza yake. Je, mbona wakati William Ruto amechukua, kwani yeye ni nini? Na tena amefanya mwaka 3 peke yake, hajawahi fanya mwaka 3, na kuna mwenye ameiba Kenya hii kuliko Uhuru Kenyatta. Hapo ndio aliiba pesa yetu mingi, Hapo ndio inaitwa nini ilitokea hii Siwacha corona hii pesa walinunua hii nje hii ya Britain kwa hii bank, hapo ndio pesa ilitoka.
Mingi.
So mimi ninawaambia Wakenya wale wanaongea na opposition, kaeni ready na kesho pia mukileta nyeke nyeke ni tear gas, because tear gas ilitengenezwa, uongozi ule inalindwa. Kama we ni rais unalinda uongozi na vitu viwili, bunduki na tear gas. Hiyo ndio unalinda nayo uongozi. Huwezi linda na vimbo, unalinda na tear gas na nini. Kesho wenye wanaenda huko muongee polepole na muongee kama wazima, na mukileta nyenye nyenye, mimi siwadanganyi, kesho mutapata tear gas. Hiyo ni kawaida, lazima upate. Na mimi nataka kumwambia ndugu yangu Sifuna,
Sasa Sifuna mtamuongea mpaka siku gani? Hamwezi ongea.
Wewe ulikuwa former SG, sio SG, former SG.
Miaka 8.
Na wewe pia hukuchaguliwa, Ulikuwa appointed, ulikuwa appointed.
Kuchaguliwa na baba. Spirit ya baba iko wapi?
Wakati umekuwa appointed, saa hii ndio delegate inaenda. Kama wewe ni mwanaume kuja hapo, usifanye nyenye nyenye kila saa, kuja hapo kwa delegate. Ukichaguliwa sisi tutakuunga mkono.
Na ukishindwa pia uunge mwenye amekushinda mkono, because ninaona unaenda kushindwa.
Nairobi.
Ninaona unaenda kushindwa kabisa. Mimi nimesikia watu wameongea mambo juzi, nilisikia mwingine aliongea mambo ya MCA na nataka kuaddress hii kitu. Hii watu yote ukiangalia ni nini walifanya? Mbona wengine wanasema tu saa yote tu Kajwang', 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 Kajwang'. Na hii wengine hata ukiona wengine ndio walifanya kazi ya, hakuna kitu walifanya.
Alifanya kazi.
Hakuna kitu walifanya katika Kaptembwa. Kwanza mwingine naitwa Manina, Maina Maninga. Hakuna kitu. Mwingine alikuwa anaitwa Dana Mbale. Hata ukiangalia hakuna. Na saa yote wanaongea mambo ya Kajwang'. Ati Kajwang' hakuna kitu unafanya. Na Kajwang' amejenga mpaka Polytechnic, ndio ile watu wanaenda hata leo wengine wameenda.
Polytechnic ya wapi?
Iko hapa chini.
Yeah.
Kama we hujui nitakupeleka.
Wapi?
Kama uko na mtoto nikupeleke leo hii, sio kesho. Iko Polytechnic hapo, hata watu wanaenda, hata saa hii watoto wako wengi hapo sana, wale wanaenda.
Wapi? Wapi?
Mwenye anasema ni wapi, nikimaliza hii ingia kwa hii gari ninakupeleka
Jina gani?
Nakuru.
Technical
Polytechnic iko hapa, unaona Kiboen Komen.
Inaitwaje?
Mimi ninajua, si ninajua mahali iko. Mambo ya kulele kupiga dini na mtu amefanya kazi uwezi, na street light ameweka kila mahali. Nisisikie tena mambo kama hiyo. So sisi kama watu wa government tunaambia nyinyi opposition, mujipange.
Hey, tushajipanga.
Mujipange.
Tushajipanga.
Na tena mimi nataka kujua hivi, sisi tutakubali tu mkitushinda, lakini nyinyi pia mkubali tukiwashinda, because tutawashinda.
Hamwezi.
Tutawashinda mapema. Hatutaiba. Ajenda gani? Ajenda ni one term Kasongo. Hata ndio kitu itaongeleshwa hapa kesho.
Hiyo ndio agenda.
Hiyo ndio ajenda.
One time is the agenda.
Kasi Gachagua hii inapiga kelele, yeye ndiye alisema serikali ni shares.
Gachagua oi!
Wakati tumesha kumtoa
Gachagua hii.
sasa anasema ati Kasongo anafanya kazi.
Gachagua kiboko ya
Mheshimiwa Ruto, shikilia serikali na mkono mbili na usiwachilie hii watu wa Kenya wanataka kulaghai wa Kenya. Usiwache. 3032 tutajua tena mwenye tutapea. Hii group hii hatutapea. Hata ukifanya kazi mzuri tutabadilisha katiba tukuongeze term 3.
Wapi?
Hiyo ndio kitu tumepanga. Mheshimiwa Ruto, shikilia gazeti.
Tolewa nguo zote matako bure.
Na Sudi na wakitoa hiyo vile wanasema watatoa matako, tutawawekelea ile kitu tunawanataka. Hiyo ni kitu wametupea bure. Tutaweka na tutawapea mimba na wazai Ruto because wanataka kutupea bure.
Hapo chini, hapo chini.
Hapo chini tutakuwekelea mwenye ametutolea. Iko wanawake wengine wanasema watatoa, tutaweka juu tumepewa bure na watasaa watoto naitwa Ruto siku hiyo. So hatuna wasiwasi, government wacha fanye kazi. Ruto amefanya kazi mwaka 3 peke yake. Kila mtu anataka kuja afanye kazi kwa mlango ya mama yake ndio ajue Ruto amefanya kazi.
Kazi gani?
Barabara inatengenezwa, manyumba zinajengwa, watoto wanapata nyota, Hustler Fund iko, saa iko vinafanya vizuri.
Watoto wanaenda shule bila nguo hata.
Stadium.
Hey, mastadium yote Ruto amebadilisha,
Stadium yenye
Itaikuja mpaka sasa ni kujenga.
imekuwa kama Stamford Bridge huko ng'ambo. Ruto amebadilisha.
Singapore ndio hiyo anakuja nayo.
Singapore ndio hii ameleta. Ai bwana, mnacheza bwana.
Eh.
Bwana, nitawapanga mapema, mnacheza bwana.